Kulwa Kikumba almaarufu kwa jina la Dude. Mimi ni balozi wa hiari wa utalii, kwa maana ya kwamba mimi ni moja kati ya watu waliofika kilele cha mlima wa Kilimanjaro ambao hata Msigwa hajawahi kufika hata getini. Labda nipende kuzungumzia kwamba tumedhalilishwa, na hatujadhalilishwa wasanii peke yetu, tumedhalilishwa wana michezo mpaka nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu tulikuwa wote na tulipanda wote. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari pia mmeonekana ni wapuuzi tu ambao hamkufanya lolote, licha ya kwamba mmetangaza sana hichi kitu kwenye vyombo vyenu vya habari, jinsi ambavyo watu wamehamasika mpaka leo hii utalii wa ndani umeongezeka kidogo na umeongeza pato la taifa. Lengo lilikuwa ni kufanya utalii wa ndani. Serikali yetu tukufu chini ya uongozi wa rais wetu mtukufu Mheshimiwa John Pombe Magufuli waliona iko haja ya Watanzania kuliko kusoma tu darasani vitabu history za mapango, mlima Kilimanjaro, hifadhi zetu na vitu vingine vingi ambavyo tumebarikiwa katika nchi yetu tukufu, kuvisoma kwenye vitabu isiishie hapo tu, watu waende kutalii. Sasa leo kwa kutumia vipaji vyetu na vijina ambavyo tunavyo kutokana na fani zetu tunazofanya, yani kuna watu wanatoka wanafikia hatua ya kutupuuza. Kauli ya jana bungeni ya Mheshimiwa Msigwa imetukera vibaya sana wasanii wote. Sisi tumekuja kuwakilisha wenzetu hapa, lakini mamia ya watu tuliokwenda kupanda mlima Kilimanjaro tukiambatana na waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Kigwangalla, kuonekana ni idea ya kipuuzi. Kama wana ugomvi na Nyerere ingekufa na Nyerere tu, sio kuliko kusema kwamba waziri makini, na mnukuu Mheshimiwa Msigwa, waziri makini anaweza kawachukua watu kama kina Nyerere kwenda kufanya masuala ya utalii. Sasa hakuwa Nyerere peke yake, kulikuwa kuna watu zaidi ya 300. Watu tuliopanda mlima tulikuwa karibuni 300, na nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo. Mimi nimefika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, Uhuru Peak. Msanii peke yangu kutoka Bongo Movie ambaye nimefika pale. Kwa mimi ni balozi wa hiari. Sikupanda kwa sababu maalumu au kwa vitu gani au kwa kumwogopa mtu. Mimi ni balozi, niliamini kwa kijina changu hichi, kwa kazi yangu ya sanaa nayoifanya, nitahamasisha watu wengi wakapande mlima Kilimanjaro, na nilichofanya kimeenda kweli kuwa hivyo. Sasa leo anapotokea mtu anapuuza kile kitu ambacho au anadharau kile kitu ambacho tumekifanya kwa maslahi ya taifa letu, kiukweli tumekasirishwa. Msigwa anatakiwa tuombe radhi ndani ya siku 5 sisi wasanii. Kwanza, hata huo ubunge wake umeupata kwa kupitia wasanii. Walikuwa wanaenda wanaperform, wananchi wanakuja kuwaona wasanii waliokuwepo pale, hatimaye anatangaza sera yake mpaka amekuwa mbunge. Na sisi wasanii tuna uwezo wa kumuondoa katika kiti cha ubunge kama amini. Angalia 2020. Angalia 2020. Yoyote atakayesimikwa kusimama pale Iringa, tutampigania sisi wasanii ajue nguvu yetu. Huwezi kudharau fani ambayo imeokoa watu katika maisha. Msanii, mwanamichezo, mwanamitindo na mtu yote anahusika na fani ya sanaa, na ndio maana tuna wizara yetu. Tunayo wizara yetu sisi, tumewekewa wizara yetu kwa maana kwamba tunathaminika mpaka tukawekewa hiyo wizara. Leo hii tunamwona Mbwana Samatta, ni kipaji chake, zile ni talent. Mbwana Samatta leo anaiwakilisha taifa katika ligi kuu ya Uingereza, anaitangaza taifa.